Halmashauri zote nchini zikamilishe uanzishwaji wa madawati ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika kila halmashauri ifikapo Julai mwaka 2025, madawati hayo yawe yameimarika. Sambamba na hatua hiyo, hakikisheni kwamba masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu yanakuwa ni sehemu ya mipango yenu katika halmashauri na yaingizwe kwenye bajeti zenu kwenye halmashauri kila mwaka ili yaweze kuhudumia vijana wa Tanzania walio kwenye maeneo yenu ambao wanajishughulisha na ubunifu.
Hapo vipi hapo au wale wale?
Na uvuvi haramu huu unakuwa unatokezea zaidi katika yale maeneo ambayo yamekuwa protected zone, hayatakiwi kuvuliwa. Kwa hiyo sasa pengine yale maeneo yanakuwa wanafuga samaki ama kunafugwa pweza ama panawekwa matumbawe ili yakue au pana shughuli nyingine yote ya kiuvuvi inaendelea, hapatakiwi watu wavue. Sasa hivi tumekuja na hii teknolojia inayokwenda kuangalia ikiwa kuna chombo chochote kimeingia pale katika eneo ambalo limekuwa protected, basi tutapata taarifa ama tunatuma taarifa moja kwa moja katika taasisi husika. Lakini sio taarifa tu, tunaangalia kile chombo kimekaa pale kwa muda gani na kilikuwa kinafanya shughuli gani.
Tumeona kuna changamoto kubwa sana mahospitalini kwamba madaktari au wale watu wa maabara wanatumia mbinu mbadala kuzichanganya zile damu. Yaani uwaga wanatikisa hizi damu hapa zikiwa ziko kwenye chupa. Lakini hiyo tumeona ni changamoto, tukaja na hii mashine. Changamoto kubwa ukitumia zile kutikisa zile damu unaweza ukaua zile seli za damu. Sasa tumekuja na hii mashine hapa yenyewe inaweza ika mix zile damu, lakini pia unaweza ukaona temperature. Na normal temperature ambayo imewekwa hapa ni almost 36.5 ambayo imewekwa hapa, ambayo ni normal kwenye damu ambayo inatakiwa iwepo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, maadhimisho ya mwaka 2024 yamepata mwitikio mkubwa wa wadau na taasisi zaidi ya 140 zinazoshiriki mijadala na maonyesho ya bunifu na teknolojia mbalimbali. Kati ya hizo kuna bunifu na teknolojia zenye sifa na zinajibu changamoto za kiuchumi na kijamii. Hivyo serikali kupitia COSTECH itaendelea kuchukua hatua zinazolenga kuziendeleza na kuzi